Niko na mdogo wangu Gamba, tuko maeneo fulani hivi ya Mabibo. Tumekuja kukutana na mama wa watoto watano ambaye kiukweli kabisa anaishi kwenye mazingira magumu sana. Huyu mama ni mraibu wa pombe. Unajua watu wengi wamekuwa wakiona kwamba pombe haina madhara yoyote, unaweza ukaishi usiwe mraibu, lakini kiukweli ukweli kabisa kama mmeshafuatilia vipindi vyetu vya Sober House TV, Adamu alishawahi kuelezea madhara ya pombe. Pombe ni shida. Yaani kuna watu wanakunywa pombe wanashindwa hata kuendesha maisha yao, wanashindwa kabisa yani kujisimamia, wanashindwa kusimamia familia zao, wengine wanakufa, wanapoteza kazi, wanapoteza yani kila kitu kinapotea kwa sababu ya pombe. Kwa hiyo na huyu mama ni mmoja wa wahanga wa pombe. Mama hachagui, mama anakunywa gongo, anakunywa yani hachagui. Kwa hiyo
Huyu mama nimekutana naye mazingira ambayo yalinisikitisha kwa sababu alikuwa analala sehemu ya wazi. Ndio maana nikaona nifanye jukumu la kukutafuta angalau uje na wewe ushuhudie maisha anayoishi. Kwa hiyo hata wanaenda sasa hivi kutazama historia ya huyu mama kweli inasikitisha. Nachoomba tu tuende tukaiangalia historia ya huyu mama, inasikitisha kwa kweli. Nimefanya wakati mgumu sana mpaka kumpata, ni changamoto, changamoto sana.
Lakini sisi tukaenda kumtazama. Twende tukamtazame na tuone sisi Sober House TV na wewe mwananchi unayetutazama vipi tutaweza kumsaidia na kubadilisha historia ya huyu mama. Haya, twende pamoja tukamtazame mama huyu na tuone basi vipi tunaweza kumsaidia. Mama Joseph.
Koroneli Shani Kasimu Shani.
Shani umeirudia mara mbili.
Shani ndio wa tatu. Anakuja Rwegasira, anakuja Robert.
Wote wako wapi?
Nina wawili hapa. Nina wawili wako Tanga.
Wengine?
Wako Tanga, mmoja yuko Maramba, mwingine yuko Maweni. Na wajukuu vile vile. Sina usafiri wa kwenda kuwachukua au niwaangalie. Sina usafiri.
Wewe ni mwenyeji wa mkoa gani?
Bukoba,
Bukoba kubwa kama Chumu, Muleba.
wilaya Biharamulo.
Okay.
Nimelelewa bila wazazi wangu Biharamulo, ila dada yangu ndiye alikuja kunisomesha kule Karagwe kwenye shule inaitwa, ukitoka shule ya Nyakanga ile hospitali ya Nyakanga, shule ya Bisheshe. Dadangu yuko anaitwa Elizabeth Balitazari Munguzi, ndio nimaliza shule
Umekuja mwaka gani hapa Dar?
hapa Dar. Nimekuja na miaka 18.
2018. Na ulikuja kufanya nini hapa Dar?
Nimekuja na miaka 18.
Ulikuwa na miaka 18.
Lakini mwisho wa kwenda Bukoba kule ni 2002 kuona wazazi. Sasa wazazi wale viwanja vimeuzwa, nitakimbilia wapi? Niache wajukuu, niache watoto, nitaendaje?
Ulitoka umekuja Dar, ulikuwa unaishi maeneo gani?
Nilivyotoka wapi?
Ulivyotoka Bukoba.
Kipindi stesheni ile haijajengwa kuweka fence, nilikuwa najilalia na kichupi changu nini, nalala tu mpaka nikazoea zoea, watu wakanizoea.
Ulikuja Dar mwenyewe?
Nilikuja mwenyewe baada ya kufariki baba na mama, na viwanja vimeuzwa, nitaanzia wapi? Nitasafirisha wanangu, nitasafirisha mwenyewe na wajukuu nitasafirisha. Huyu mjukuu mwenyewe nimeletewa juzi leo kama ana miezi miwili, yule binti wangu wa kike wa Shani yule, nitaanzaje?
Usilie sasa, usilie. Sasa mama nani, mama Shani, ulikuja Dar ukiwa na miaka 18. Watoto uliwapatia hapa Dar es Salaam?
Dar es Salaam. Na ungo nimevunjia hapa Dar es Salaam nikiwa na miaka 18 hapa hapa.
Baba zao nao watoto wako wapi?
Wapo wako Mabibo, wengine wako Makocheni.
Walikuwa wanakuhudumia watoto?
Wamewahudumia na mimi nazidi hao waliokuwa nao Robert na Rwegasira, najitahidi, lakini niko kwenye shida. Yaani niko kwenye changamoto, yani hata kula siri.
Walipata nafasi ya kusoma watoto wako?
Magufuli alisema kwamba nimehangaika kule wilayani, wakasema lete vyeti, vyeti vililoa na mvua vya kuzaliwa. Nimekuta ananing'inia tu amesharoa.
Lakini Magufuli akasemaje? Watoto waende wasome bure. Nikawapeleka Tandale pale. Kamoja kakawa tukutu. Yule mkubwa kweli amejitahidi. Yuko form 1.
Na anaendelea na shule. Mnaishi wapi kwa sasa hivi? Mmepanga, ulifanikiwa kujenga?
Sijajenga wala sijapanga. Mimi nipo tu napoona kambi pa, hata kama ni barazani hapa mimi moto. Sijapata sehemu.
Kwa hiyo unaishi na watoto kwenye hayo mazingira?
Na wawili tu.
Wana umri gani?
Mmoja na miaka 16, mmoja na miaka 13.
Wa kike?
Wa kiume.
Wote wa kiume.
Wa kike na mmoja ambaye ana miaka 25.
Ambaye yuko wapi?
Yuko Mabibo kwa babake huko. Sasa hivi katoka yuko Tegeta. Babake mdogo ameona huyu mama huyu, kwa sababu nimeshachika naye. Kila kiongea jambo, mama vipi? Mama anakuja juu. Hataki, akasema bora mimi sambaratike sana na maisha ninayoishi nayo. Siwezi kukaa naye. Na hivyo kaleta mjukuu mtoto mdogo huyo, mtala naye barabarani mimi. Haiwezekaniki.
Kwa hiyo hawa watoto wako wa miaka 16 na huyu wa miaka mingapi umesema mdogo?
Miaka 13.
13 unalala nao barabarani.
Mimi nalala nitafanyaje?
Na kula wanakula wapi sasa?
Naokota machupa, na kupima kwenye mzani wanakula.
Na hela ya kutumia vilevi unapata wapi?
Kutumia vilevi, unaweza ukaenda mtu akakuonea huruma, bwana njoo uonje kidogo, hata kama una njaa, na njaa yako unaonja kidogo, useme upolize njaa, upoze njaa. Unaweza ukanywa tu kwa njaa. Lakini una mawazo yako kichwani kusema kwamba njaa inaniuma, bora ninywe pombe tu. Kwa njaa, sio kwa raha au kwa
Kwa nini sasa, kwa nini usimwambie badala ya kuninunulia pombe au nini, ngoja nipe hela nikae? Kwa nini usimwambie?
hawezi kukupa hela. Mimi kinachoniisha ni machupa tu barabarani huko pa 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 pa. Na kwa natafuta sehemu ya kulala.
Watoto huwa wakulalamikia, mama, kwa nini tunaishi haya maisha?
Hawezi kunilalamika kwa sababu mimi ni mkubwa wao. Umeona? Siwezi kuwalilia njaa au shida. Nitakuwa nasumbua. Inabidi niwe na waliwaza tu bwana, sina kitu kama 200 300 chukua nenda video au chochote kale muogo. Siwezi kuwagasi wala kuwapiga. Na wao wanaona huruma.
Kwa sasa hivi wako wapi?
Wako mmoja anauza karanga pale na mwingine yupo anacheza cheza.
Kwa hiyo hawaendi shule kwa hiyo.
Anahangaika na yeye. Shule wameshamaliza mbona.
Umeniambia mmoja yuko form 1, huyu wa miaka 10 na ngapi umesema yuko form 1?
Kaniambiaje mama, mimi mbona sishibi chakula? Nikamwambia toka ulivyozaliwa mbona unakula? Umeona? Akasema mama, ngoja na mimi nijihangaishe, lakini iko siku nitakujengea nyumba, nitakununulia nguo nzuri utavaa. Kwa form 1 huyu. Huyu mwingine shule ilikuwa pale Tandale, wakahamishwa wakapelekwa kule. Akasemaje? Mama, kaka yangu namhamisha naenda shule ile kule. Basi na mimi niende nikasome na kaka yangu. Bwana usiniongeshe sana.
Pole, pole sana. Pole mama Rwegasira.
Na majanga. Yaani na majanga kweli. Unaweza ukanywa pombe ukasema labda huyu mlevi, akili inakuwa imevurugika. Unasema bora unywe pombe yapungue. Japo nasema tunaongezea, lakini sio kusema kwamba mlevi. Hapana, sio hivyo. Nikitoka hapa mimi naenda Mabibo na okota vindizi, kila kitu naokota, napanga panga pale, mradi watoto wapate riziki, wasoge sogee tu.
Huwa unakwenda soko la Mabibo kuokota okota chakula pale.
Naokota okota. Nikipata magimbi, nikipata kabechi, naokota ninachokiona mimi naokota. Mradi nikipika pale kidogo, wakishashiba na mimi naendelea na yangu.
Hapa Dar es Salaam hauna ndugu?
Sina ndugu. Ndugu zangu ni watoto tu basi.
Kwa sababu nikuja peke yangu, ndugu yangu ni watoto tu na wajukuu basi.
Pole sana Mama Rwegasila. Tofauti na kuokota machupa, unafikiria ukipata msaada unaweza ukafanya nini? Labda akijitokeza mtu jirani yako huko Bukoba au mtu ambaye amekuonea huruma wewe, unatamani kufanya shughuli gani?
Sasa niende Bukoba, babangu kabla hajafariki na mama alisema mimi kama nikifa kiwanja changu siuziwe, kaburi nitakapolala na mke wangu ni pale pale, msiuze, labda kupatikana nini mlisi. Wameuza. Sasa mimi nitaanza kuanza lini niende kule? Nitaanzaanzaje? Hao wajukuu na mimi mwenyewe na hao watoto, familia ngapi hizo?
Kabla hujaenda Bukoba, hapa Dar es Salaam unafikiria kufanya shughuli gani nyingine?
Mimi hapa ninachokiomba kwa msaada, kwa sababu umekuja ni watu wema, kwa msaada ninachokiomba wewe mwenyewe kama unajijua nisaidie wewe.
Unataka kufanya nini? Unafikiria kufanya nini cha kukuingizia pesa?
Mimi biashara tu nipange pange niuze kidogo wale na mimi nile,
Kwa hiyo hata ukipewa mtaji ufanye biashara kule sokoni unaweza.
naweza, kwani siwezi? Mpaka nimeenda Mabibo jana wakaniambia tenge 30,000
Tenga la nini 30,000?
la nyanya.
30,000. Sasa shida inakuja nani, Mama Rwegasila, wewe unakunywa pombe. Utafanya biashara ukiwa unaendelea kulewa kweli?
Nafanya mbona nikiondoka mimi nauza, wauliza hata wanakuwa naongea uongo. Uliza hata wanayefahamu hao.
Sababu nimekuona unakunywa pombe nyingi sana. Kwa siku unakunywa pombe kiasi gani? Unakunywa lita ngapi ya pombe?
Hapa nilivyotoka hapa nikata lita ile moja kaongeza nyingine.
Lita moja. Kwa hiyo jumla umekunywa lita 2. Usikii kulewa kweli?
Sikii. Yaani mawazo yako yako vile vile tu. Yaani hata ninywe debe zima niko vile vile tu. Silewi, sinywi pombe.
Sasa uone kama unajiumiza.
Mawazo.
Mawazo hayamalizwi kwa vilevi, lakini unaamini hivyo? Mama Rwegasila, unaamini kama mawazo hayamalizwi kwa vilevi?
Mawazo. Nakunywa tu ili mradi akili iende sawa.
Kwa nini usifikirie kwanza kuacha pombe alafu ndo watu wakusaidie sasa ili uweze kufanya biashara ule watoto wako vizuri?
Nitaomba hilo kwa msaada. Saidi, nitaomba niache pombe.
Uache pombe alafu ndo ulee watoto wako. Sasa wakati huo unakwenda kusaidiwa kuacha pombe, watoto watakaa wapi?
Nikishaacha pombe nitajua wakae wapi. Sasa sijaacha mimi nitajua wakae wapi. Nikiacha pombe nitajua wamekaa wapi.
Je, ukisaidiwa watoto wachukuliwe, kwa sababu bado ni wadogo, miaka 13, mwingine miaka 16, wachukuliwe tuwapeleke kwenye sehemu ya kulelea watoto. Upo tayari tuwasaidie watoto ili waweze kupata nafasi ya kusoma?
Hiyo sehemu sijaijua sasa.
Zipo sehemu za kusaidia watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Zipo, na kuna watu wanatoa misaada sana tu. Upo tayari? Kwa sababu elimu ni bure serikali. Kwenye elimu ulipii chochote. Sasa tukiwasaidia watoto waende kwenye hizo sehemu, Tukaita maafisa ustawi wa jamii, tukaenda watoto wakasaidiwa, ili wewe pia usaidiwe kuacha pombe. Utakubali? Baadaye unapatiwa huo mtaji wako, unasema si tenga la nini la nyanya 30,000, au kama mwingine atajitolea kukulipia chumba, lakini tayari uwe umeacha pombe. Utakubali kuachana na watoto wako kwa muda ili muweze kusaidiwa?
Sasa je, mimi niko peke yangu? Umeona? Haya. Kuna matatizo najua. Naweza nikaumwa. Atanisaidia nani kunichotea maji ya kunywa?
Sasa tayari wewe unakuwa umeenda kusaidiwa kuacha pombe, huko kuna watu wengine utakutana nao, utachotewa tu maji ya kunywa.
Nishikwa kiu usiku za manane, maji
Utasaidiwa, watu wapo.
usiku wa manane saa 8 nitasaidiwa na nani?
Watu wapo watakusaidia. Mama Rwegasila, unawaambia nini wanawake wenzako ambao wanaendekeza ulevi? Unawaambia nini?
Wanakunywa basi, si wanakunywa tu.
Wewe unaona pombe ina faida kwenye maisha yako?
Kwa sababu tumezaliwa tumeikuta, hatujui kama ina faida au haina faida. Tulivyozaliwa tumekuta wazazi wakongwe wanakunywa pombe, sijui kama ina faida, ila mimi naongea katika nukta yangu.
Mimi nataka uongee wewe kwa upande wako. Wewe unaonaje wewe kwako imekusaidia au imekuharibia maisha?
Nalala nje hapa barazani, si bora unywe tu. Unaweza ukanywa pombe ukasema huyu mlevi, kumbe sio mlevi.
Lakini sasa Rwegasila, wewe umepata hela, kwa nini uende ukanywe pombe badala ya kwenda kula?
Na bora ninywe pombe tu.
Kuliko kula. Kwa uko tayari kulala njaa lakini ulewe.
Nimepiga ngapi ile nikuja nayo pa pa pa. Nikaongeza ingine teke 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 pa. Nikamwambia liwaisheni pa pa dadeki.
Hapo hujala chochote tumboni.
Sasa kuraje mwanangu akata ajara.
Sasa mbona umekunywa pombe wakati mwanao hajala?
Ajara sasa.
Mbona umekunywa pombe mwanao hajala?
Sasa wapo hapa.
Sasa ungekula kwa sababu hawapo. Hiyo hela ya pombe si ungeitunza wanao wale?
Nitunza wakati siwaoni.
Si ungewatunzia tu.
Usinichekeshe.
Kwa hiyo umejiangalia wewe kwanza ulewe, wanao wasipokula watajijua, au sio?
Poteza mawazo.
Poteza mawazo. Hata ukila ukishiba mawazo yanapotea.
Poteza mawazo mwanangu.
Mama Rwegasila, kitu gani ambacho huwa unakikumbuka afu kinakuumiza sana? Kitu gani ambacho huwa kinakuumiza sana? Yaani ukikaa unafikiria unaumia.
Sioni ndugu yangu, naona ndugu watoto, maisha yenyewe nayoishi, mazingira yenyewe, kulala barazani kwa watu na watoto wanitegemee mimi, mama video, mama anataka ndazi, mama anataka nini, vile vile okota kisenti kile nachokuuza barabarani wanachukua wao. Basi nikifikiria hivyo roho yangu inakuwa naingia kinyongo, hata hamu ya kula nakuwa sina.
Si ndo mama? Mama si ndo majukumu yetu hayo, lakini kuhudumia watoto wetu.
Lakini Mwenyezi Mungu kanisaidia. Wamekuwa.
Mungu mkubwa sana.
Wamekuwa. Yaani namuomba Mwenyezi Mungu amekuwa.
Yaani haijalishi na matatizo kiasi gani, lakini kwa sababu unamuomba Mungu, mimi naamini Mungu atakusaidia zaidi ya hapo.
Sana.
Kwa hiyo toka umekuja mjini hujawahi kupanga chumba wala hujawahi kuishi kwenye nyumba ya mtu.
Sijawahi.
Sasa watoto wako walikuwa ukiwazalia wapi?
Hivyo hivyo. Kimtindo mtindo.
Kimtindo mtindo wapi? Sasa ulikuwa unapeleka hospitali au ilikuwa?
Na nimeshakwambia kimtindo mtindo.
Kwa hiyo ulikuwa unawazaa kimtindo mtindo, anakuwa kimtindo mtindo.
Baba zao wote wameshakufa. Niko mimi peke yangu tu. Nabakia mfupa tu.
Unabakia?
Mifupa tu.
Hamna, wewe mbona una nyama? Sema basi tukiacha pombe nyama zinarudi hizo. Mpendwa mtazamaji wa Sober House TV, nilikuwa na Mama Rwegasila, Mama Joseph, Mama Shani, na wengine nimewasahau. Huyu ni Mama Koloneli.
Mama Koroneli, Mama Shani,
Huyu ni mama wa watoto watano. Ni mwenyeji wa mkoa wa Kagera, jirani yangu huko Mwanza.
Mama Rwegasila, Mama Robert.
Mama huyu alikuja Dar es Salaam hapa miaka 10, akiwa na umri wa miaka 18. Kwa hiyo usichana wake wote ameumalizia hapa. Sasa hivi ni mtu mzima na ana watoto watano. Watoto wake wote amewapatia hapa, si ndio? Watoto wake wote amewapatia hapa mjini, na toka amefika maisha yake yamekuwa kama ulivyosikia mwenyewe anasema maisha ya kimtindo mtindo, yani hajafanikiwa kukaa sehemu moja akatulia. Watoto wake amewapata mwenyewe anasema kimtindo mtindo, na wamekuwa kimtindo mtindo, lakini kubwa anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amefanikiwa pamoja na magumu aliyokuwa anapitia, watoto wake wamekuwa na wanaonekana. Sasa kazi kwangu mimi na wewe mwanajamii, mwananchi ambaye unatazama kwa sasa hivi, tuguswe na maisha yanayopitia huyu mama kiukweli. Msaada si lazima fedha. Unaweza ukaniambia labda ukakutanisha naye, ukamlipia hata kodi ya chumba. Tukafanikisha mama huyu kupata chumba chake, watoto wakarudi shuleni. Lakini mimi mkubwa ambalo nitalifanya kwa mama huyu ni kumsaidia aweze kuacha pombe. Kwa sababu pamoja na yote, bila kuacha pombe itakuwa ni kazi bure. Kwa hiyo kubwa kabisa ambalo nitalifanya kwenye maisha yake ni kubadilisha maisha yake kwa kumsaidia aweze kuacha pombe, lakini pia kuona namna gani nitawasaidia wale watoto waweze Kukutana na maafisa ustawi wa jamii, lakini pia waweze kusaidiwa, waweze kurejea kwenye masomo. Umri wao ni mdogo, miaka 16, miaka 13, bado ni wadogo, wako kwenye mazingira hatari sana. Yaani wanalala nje, mazingira ni hatari. Siku hizi kuna ulawiti, kuna vitendo vibaya sana ambavyo wanafanyiwa watoto. Unyanyasaji kwa watoto umekuwa ni mkubwa sana. Kwa bila kuwastiri, bila kuwasaidia watoto, kiukweli kabisa tutakuwa hatujamsaidia huyu mama. Kwa pamoja na kumsaidia mama huyu kuacha pombe, lakini pia tuone namna gani tunawastiri hawa watoto. Tuguswe jamani, tuweze kumsaidia huyu mama aweze kubadili maisha yake. Hizi ndo sadaka ambazo tunapaswa kuzitoa, kubadili maisha ya wengine na kurejesha tabasamu kwenye maisha ya watu wengine. Na imani utakuwa umejifunza mengi kupitia story ya mama huyu. Jamani, majirani zake huko, ndugu zangu, majirani zangu huko Bukoba, tumkumbuke ndugu yetu na tumstiri. Inaumiza sana kuona mama huyu ana maumivu makali sana, muda mwingi analia. Yaani nafika mahali yeye mwenyewe anakwambia hapa mimi nimefika nimekuta anakunywa pombe karibu lita 2. Hebu imagine lita 2 za pombe, na lakini anakwambia hajalewa. Na anakunywa hizo pombe hajaingiza chochote tumboni. Hebu fikiria jamani, ni maumivu kiasi gani? Mwenyewe anakwambia hata akinywa vipi anajihisi halewi kwa sababu ya mawazo alionayo. Sasa hali alionayo ni mbaya. Kuliko kumpoteza watoto wake wakapoteza mwelekeo kabisa, ni bora tumuokoe huyu mama ili familia yake iweze kurudi, na Mwenyezi Mungu basi atatubariki. Mimi kwa leo sina la ziada. Niwatakie utazamaji mzuri wa vipindi ambavyo vitaendelea kutoka hapa Sober House TV, lakini pia usisahau kusubscribe ili basi uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu kila mara ambavyo tutakuwa tukiviweka, lakini pia usisahau kushare kwa wengine ili na wao waweze kupata elimu. Lakini pia kwa la ziada kabisa usisahau kunipigia simu kama una swali lolote linalohusiana na athari, vipi utamsaidia ndugu yako, wapi kuna Sober House, vipi, usisite kunipigia simu kuniuliza hayo yote. Mimi nitakuwa na majibu yako, nitakuwa na majibu ya maswali yako yote. Kama kawaida mimi naitwa Pili Misana wa Sober House TV. Tuendelee kujifunza na Sober House TV. Asante.